Afya ya akili ni tukiiweka katika hali ya kawaida watu waielewe, ni sawa sawa na afya ya mwili. Yaani mwili unatakiwa kutunzwa, uendelezwe vizuri na unakuwa vizuri, unaimarika. Na afya ya akili pia, akili inatakiwa kutunzwa, iendelezwe vizuri na pia inaimarika. Naitwa Dr. Saidi Kuganda, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili kutoka hospitali ya taifa Muhimbili. Leo katika Afya Mkononi tutazungumzia masuala mbalimbali ya afya ya akili. Tukianza na maana ya afya ya akili, kwa ujumla wake ni kule kutengamaa kwa ustawi wa kiakili, na kutengamaa huku tunauona katika mambo mbalimbali au katika nyanja mbalimbali. Yaani uwezo wa mtu wa kukabiliana na changamoto za kila siku, uwezo wake wa kutambua mambo, lakini pia hisia zake, na haya yote yanaonekana katika matendo yake ya kila siku. Kwa hiyo mtu akianza kufanya matendo fulani ndio tutajua kwamba huyu mtu yuko katika hali nzuri ya afya ya akili. Lakini akiwa kwenye hali mbaya, mara nyingi huwa hafanyi yale matendo ambayo sisi tunatarajia kwamba mtu huyu anaweza akayafanya matendo haya. Na mara nyingi ndio hapo inahojiwa kwamba afya yake ya akili iko timamu au haiko timamu. Kimsingi mtu mwenye afya ya akili ambayo ni timamu, basi mambo hayo huwa yanaendana na tabia njema, tabia nzuri inayoendana na jamii husika kwa maeneo hayo. Afya ya akili ni tukiiweka katika hali ya kawaida watu waielewe, ni sawa sawa na afya ya mwili. Yaani mwili unatakiwa kutunzwa, uendelezwe vizuri na unakuwa vizuri, unaimarika. Na afya ya akili pia, akili inatakiwa kutunzwa, iendelezwe vizuri na pia inaimarika. Kwa hiyo utakuta tokea utoto kwenda ukubwani, kazi kubwa ni kuitunza hiyo afya yako ya akili ili uweze kwa kweli kufanya mwenendo au kuwa na mwenendo ambao unaendana na jamii husika. Kwa hiyo changamoto inayoipata afya ya mwili ndio hizo hizo zinazoipata afya ya akili. Kwa mfano kwenye afya ya mwili kuna changamoto za mwili kuchoka, mwili kuumwa, mwili unaugua, wakati mwingine unapata hata kilema. Kwenye akili pia iko hivyo hivyo kwamba akili inaenda mahala, inafikia mahala inachoka, inataka kupumzika, inabidi ipumzishwe. Isipopumzishwa vizuri unakuta inaumwa, inachoka hadi inaugua, kwa hiyo akili inaugua. Lakini pia ikizidi sana kuna ulemavu pia wa kiakili, kwa hiyo mtu unalemaa akili. Sasa changamoto zinazotokana na hitilafu ya akili mara nyingi tunaziona kwenye tabia za mtu husika. Kwa hiyo ukishaanza kuona mtu ana tabia tofauti, ana mwenendo tofauti, anaongea mambo hatumuelewi, ujue hapo kuna changamoto sasa. Sasa kwa kweli tukizungumzia changamoto wala hatuzungumzi maradhi. Maradhi ni tofauti sana na changamoto. Changamoto ni kwamba mtu yeyote anaweza akawa nayo na ni mshtuko tu ambao unahitaji mtu kukabiliana nao ukaisha. Kwa mfano, mtu akifiwa, changamoto anayoipata pale ni ile msongo wa mawazo na huzuni ya kufiwa. Ile ni hali ya kawaida, na watu tunasema ili tutoke pale tunaandaa wenyewe taratibu zetu, tunaziita maombolezo. Kwa hiyo tunaomboleza ule msiba, imeisha, tunaombeana nani pale heri, basi hali ile inatutoka haraka. Sasa hali ile isipotoka haraka, yani ukaendelea kuwa na majonzi na kila siku wewe umebaki na ule msiba moyoni, then utakuta sasa inakudhuru, unaingia kwenye ugonjwa. Lakini tu hali ya huzuni, ya kuhuzunika na kuomboleza, ile sio ugonjwa. Ndivyo hali kadhalika ukigombana na mwenzako, kuna hali fulani unaisikia mbaya. Hata hasira. Hasira inakuja baada ya kuona kama vile mtu hukutendewa haki au kufanyiwa kitu ambacho unastahili. Sasa unaona kama vile kwa nini? Sasa ile hali kwa kweli ina changamoto kubwa kwenye akili. Na ndipo wengine wanaweza wakafanya mambo ambayo, matukio ambayo kwa kweli wala hawakukusudia kuyafanya au ndio hivyo wamepanga kuyafanya, lakini kimsingi alikuwa na hiyo hali ya hasira. Sasa ile ni changamoto ya kiakili.
Tunachotakiwa ni haraka kuibadilisha ije katika fursa sasa ya kuwa umeweza kupoa na ukaendelea na mambo mengine. Ukiacha changamoto ile ikae muda mrefu, ukiacha hasira yako kwa mfano ikakaa muda mrefu, hapo ndo unaenda kwenye akili inachoka na matokeo yake unaugua na unaweza kupata maradhi mbalimbali yanayohusiana na afya ya akili. Na kimsingi niseme tu afya ya akili ina mahusiano na tabia, maana nimesema hivyo. Na matukio hayo ni matukio ya tabia. Kwa mfano mtu kumnyanyasa mwenzake kupita kiasi au kumnyanyasa kwa ujumla wake, au tumesikia matukio wengine wanaua, wengine wanakata wenzao mikono, wengine wanafanyia matendo, tunasema vitendo vya kikatili kwa ujumla wake. Sasa ile kwanza kabisa mara nyingi inahusiana na changamoto katika afya ya akili ya huyo mhusika aliyefanya matendo yao ya ukatili. Lakini si lazima awe ni mgonjwa wa yale maradhi makubwa ya kiakili. Maanake watu wanachanganya, wanadhani kwamba ikishasema ana changamoto ya kiakili maana yake basi ndio huyu mgonjwa wa akili, kwa hiyo amefanya kosa, lakini kosa lake kwa sababu alikuwa anaumwa. Sio hivyo. Ni kwamba huyu amefanya kosa labda kwa sababu ameshindwa kudhibiti hasira zake, au ameshindwa kudhibiti wivu wake, au ameshindwa kudhibiti mihemuko mbalimbali ambayo anaipata kutokana na matukio ya kawaida. Sasa huyu mtu akifanya jambo la ukatili ni kwamba amekosea kama walivyokosea watu wengine, kwa sababu ameshindwa kudhibiti wakati uwezo wa kudhibiti hisia zake alikuwa nao. Tofauti sana na wale ambao kwa kweli tunaweza tukasema wana hali ya kuchanganyikiwa. Wagonjwa wa akili ambao wao wana hali ya kuchanganyikiwa mara chache sana kwanza wanafanya matukio, hiyo ni mara chache. Lakini ukilinganisha na wanajamii kwa ujumla, general population, ukiwaweka hapa na wale wenye maradhi makubwa, serious mental illness, ukiwaweka pale, wanaofanya matukio mabaya makubwa ni hawa wazima kuliko hata hawa ambao wana hali ya kuchanganyikiwa kabisa. Lakini kimsingi mtu anayechanganyikiwa akili pia ana uwezo au pia inaweza ikampelekea akili ile akafanya tukio ambalo ni baya kabisa katika jamii, na halafu wala yeye asione kama alichokifanya ni kibaya. Tofauti na hawa wengine ambao wao wakifanya wanajua kabisa nimefanya hii kitu na kibaya, na utakuta hata anaweza hata akatoroka au akamtafuta haonekani au akaomba sijui msamaha. Lakini kimsingi wale ambao akili zao ziko timamu wanafanya na wanajua wamefanya kosa. Hawa wenye akili ambao imeshachanganyikiwa mara nyingi hata hawaelewi kama wamefanya kosa. Kwa hiyo utakuta amefanya tukio kubwa ambalo nyinyi mnaona kubwa, kwake yeye ni kwamba ni kawaida tu. Kwa hiyo kimsingi kuna mahusiano makubwa kati ya matukio ya kikatili na changamoto ya afya ya akili. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa na changamoto ya afya ya akili ikakupelekea ukashindwa kujidhibiti ukafanya matukio, au ukawa na changamoto, ukawa na mgonjwa wa afya ya akili ikakusababishia kwa ugonjwa ule ikakusababishia ukafanya matukio ambayo kimsingi wewe ulishindwa au alikuwa nje ya uwezo wako, ukafanya matukio ambayo yakahesabika kwenye jamii ni matukio ya kikatili. Kwa mahusiano yapo. Kwa tafiti nyingi hata za shirika la afya ulimwenguni, watu wengi ambao tunaona wanaathirika sana katika afya yao ya akili ni vijana. Na vijana, wakisema vijana tunamaanisha miaka kuanzia 15 mpaka 29 hapa katikati hapa. Na milipuko mingi ya magonjwa hata yale makubwa ya kuchanganyikiwa inatokea kipindi hiki hiki. Kwa hiyo vijana tunasema wanasumbuka sana katika hiyo shida, na mara nyingi kwa sababu wao ndio wana changamoto nyingi kuliko wengine. Kwenye ujana hapo kuna changamoto za kusoma zinaleta msongo wa mawazo, sijui kutafuta hela kunaleta msongo wa mawazo, kuna mahusiano hapo ndani ya kimapenzi, sijui mahusiano ya kifanyaje, sijui yote hayo yanakuja kwa umri huo huo kati ya miaka 15 kwenda mbele mpaka 29. Hapa katikati kuna changamoto nyingi sana za vijana. Kwa hiyo maana yake hata ile uwezo wa kutokezea ugonjwa au kujionyesha ugonjwa au kufanya tabia ambazo hazieleweki katika jamii husika, yani hatari hiyo inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hata shirika na tafiti tofauti zimefanywa zimeonyesha kwamba Vijana wa rika hilo ndio mara nyingi wanapata shida za afya ya akili, changamoto za afya ya akili. Na kimsingi vijana sasa hivi wanaonekana kweli wana changamoto kuliko hata zamani. Mimi niseme mtazamo wangu binafsi, nadhani kuna shida katika malezi. Wale vijana wa zamani akina sisi, the way tulivyolelewa, namna ile ambayo sisi tumekuzwa ni tofauti sana na sasa hivi watu wanavyokuzwa. Kwa hiyo tunaona majukumu ya malezi yamehama kwa wahusika halisi wa kulea, wamepewa watu wengine ambao sio wahusika halisi wa kulea, na hivyo inasababisha hata kumjenga mtoto kisaikolojia, namna ya kupambana na maisha, namna ya kupambana na changamoto za kimaisha, shida mbalimbali za kimaisha inakuwa tabu. Hawezi hata, hajawahi kuona hata mzazi wake labda akipata changamoto fulani anajirekebisha vipi au anajiweka sawa vipi. Utakuta mzazi yuko mbali na watoto wako mbali. Kwa hiyo watoto wanajilea wenyewe. Na watoto wa siku hizi huwa wanajilea wenyewe. Akibahatika anatafuta mtoto mwingine amlee mtoto mwingine. Kwa hiyo kimsingi ni tafrani tuseme sasa hivi, tofauti na zamani. Zamani mtoto analelewa na babake na mamake huko hapo hapo, lakini kuna pembeni kuna uncle, pembeni sijui kuna bibi, yani akitoka hapo anaweza akaenda kalelewa na mjomba, lakini wako wote katika sehemu moja ambao ile mshikamano wa kijamii uko mkubwa sana. Siku hizi ule mshikamano haupo, mtoto ni wa kwako peke yako. Hata jirani yako hayuko responsible kwa mtoto, hata bibi yako mbali ndio hayupo kabisa. Kwa hiyo mtoto ni wa kwako peke yako. Kama umeamua wewe kwenda kazini na mama naye akatoka, maana yake mtoto anajilea mwenyewe. Kwa hiyo tofauti kubwa nadhani watoto wa zamani walikuwa wanalelewa, watoto wa sasa hivi wanajilea wenyewe. Na kwa sababu umeshampa fursa ya kujilea mwenyewe, atatafuta dunia rahisi ya kumlea. Na dunia rahisi ndio hiyo, kwenye masimu, kwenye mitandao, kwenye ma TV. Matokeo yake tunaenda kupata kizazi ambacho sisi hatujakitarajia, au tumekitarajia lakini kwa mikono yetu wenyewe, na tukaharibu kabisa maadili na tukaharibu tabia ambazo sisi mwanzoni tulikuwa hatuna. Hasa kwa mfano matukio hayo tunayasikia sasa hivi, mwanzoni yalikuwa hayapo, tulikuwa tukiyasikia mbali sana, lakini tumeona bora tuige tabia za wengine huko, matokeo yake na sisi yale yale yametukuta. Kwa hiyo ulezi tumeuacha, na kama ulezi tumeuacha, basi tutatarajia tu matukio makubwa makubwa na mabaya mabaya kama haya, mpaka hapo tutakapobadilisha taratibu, turudi tena kwenye malezi yetu, na wale wanaohusika katika malezi wabaki katika shughuli zao za kulea. Njia gani ambayo inatumika kuwafikia vijana na kutoa elimu? Nadhani njia ziko nyingi, lakini bahati mbaya namna ya kuwafikia vijana hata kipindi hiki imekuwa ngumu kuliko zamani. Ukitaka kuwafikia vijana sasa hivi uwafuate huko huko kwenye media zao, uwafuate sijui wapi huko na huko, inabidi na wewe uwe kijana. Ukienda sio kijana pia wanaweza wasikuelewe. Sasa mtoto umpeleke akafundishe au akaongee na watoto wenzake, kweli inawezekana, lakini watoto wenyewe ndio washavurugwa sasa hivi, wote wako type hiyo. Kwa hiyo nadhani namna bora labda watafutwe, sio kwenye media, watafutwe hasa, wakae kuwe na mikutano kwenye jamii zetu, kwa kuwa na mikutano ambayo mnakusanyika labda kwenye mtaa wenu, vijana mnakaa, wanakuja watu wa heshima zao na wenye maadili mazuri, ingalau wazungumze nao, huenda wakapata kitu. Vijana ukizungumza nao kuna vitu wanachukua kutoka kwa wazee, lakini siku hizi tunaona kama vijana ndio nyie mshapotea, hatuna haja na ninyi, na huku tena wazee wanaenda kivyao. Kwa hiyo matokeo yake hawa vijana ambao mnawaita washapotea ndio hao hao baadaye wanakuwa wazee. Kwa hiyo wazee waliopotea wanawapoteza zaidi na vijana wao. Kwa hiyo nadhani namna bora ni kuwafikia katika nyanja zote. Aidha tuwe nao mtaani tuzungumze nao kama zamani tulivyokuwa tukizungumza na bibi zetu jioni, lakini pia kwenye media tusichoke, tuwafuate huko huko kwenye media zao, tuzungumze nao habari ya afya ya akili na namna gani kuitunza, kuilinda afya yako ya akili. Vijana wengi wanapotelea kwenye madawa ya kulevya, na kule ndio kunapotibua zaidi afya ya akili. Wanadhani kwamba ndio wana relax kwa sababu ya ujana wao, lakini kusema kweli hakuna kurelax katika dawa za kulevya, ni kuna kuangamia tu katika dawa za kulevya. Si katika jambo zuri kwa vijana kupupia sana hiyo. Kwa vijana wachache ambao hawajaanza madawa ya kulevya, na washauri wabaki huko kwa sababu wako katika mstari mzuri, na wale ambao wanapenda kutoka kwa kweli watoke, na tutawasaidia kutoka huko kwa sababu si katika mwenendo mzuri, si katika mwenendo ambao utawafaa katika kujenga afya yao ya akili. Ni kweli wengi hawaelewi, lakini watambue tu kwamba kama afya yako ya akili haiko sawa, na wewe mwenyewe hauko sawa, yani mwili wote nao hauko sawa, yani hakuna afya itakayokaa sawa sawa, isipokuwa kwanza afya ya akili ikae sawa. Na ndio maana mtu anakuwa mgomvi ukimwambia kwamba wewe na afya yako ya akili haiko sawa sawa, kwa sababu si sehemu ambayo mtu anaweza akakubali akakuchezea kirahisi akakwambia wewe afya yako si sawa kwenye akili, wakati unajiona unatembea, umevaa, unaenda, unarudi. Kimsingi afya ya akili ndio kila kitu. Ukitaka maadili mema, aimarike kwenye afya ya akili. Ukitaka matukio mazuri, upate kizazi kizuri, aimarike kwenye afya ya akili, sio afya ya mwili. Afya ya akili ndio itakufanya ufanye vitu vizuri vikubwa kuliko hata mwili wako. Yaani ukitulia kwenye afya ya akili, hata wewe huna mikono, bado unaweza ukafanya kitu kikubwa tu. Hata wewe huna miguu, unaweza ukafanya kitu kikubwa tu. Lakini kuwa na mikono yako, kuwa na hela zako, kuwa na kila kitu chako, kama akili haikukaa sawa sawa, wewe ni mharibifu tu na hufai katika jamii, kwa sababu lazima uwekwe vizuri sawa. Kwa hiyo watu wote tujifundishe au tupeane uelewa kwamba kuitunza afya ya akili ndio kila kitu. Hata mwili wenyewe unategemea afya ya akili. Ustawi wa afya ya akili una namna nyingi sana. Kwanza ni kujitambua. Kujitambua na kutambua hisia za kwako mwenyewe na kutambua hisia za wengine. Ukianza kujitambua tu, maana yake utaona kama kuna sehemu imekaa si sawa, ngoja niiweke sawa. Lakini pia tutambue vitu vinavyoharibu afya ya akili na tutambue vitu vinavyojenga afya ya akili. Katika mambo kadhaa ambayo yanajenga afya ya akili ni mahusiano. Yaani watu wawe wanashirikiana, wanahusiana vizuri, yani wanaongea vizuri, wanapata wakati wa kupumzika. Kama umefanya kazi nyingi, tafuta, tenga muda upumzike. Kama huna marafiki, tafuta namna upate watu wa kuongea nao. Kama huna kabisa watu wa kuongea nao, si una Mungu wako, basi tenga muda ongea na Mungu wako. Na kama Mungu huna, sasa sijui utafute nani wa kuongea. Mradi tu upate sehemu ambayo unaweza ukakaa ukaongea na mwenzako, ukaongea na Mungu wako, ukaongea na yeyote ambaye unaweza ukaweza kuzungumza naye. Hilo linasaidia sana katika msongo wa siku nzima, ukawa unaondoka sasa ule unatafuta siku nyingine. Na ndio maana hata kwenye rutini hizi za kazi kuna kipindi watu wanapewa likizo. Likizo sio maana yake eti kwa sababu sijui mguu umechoka sijui kitu nani, ukapumzishe pia na akili yako, urenew akili ipumzike, ushughulike na mambo mengine tofauti na ile kazi ambayo kila siku inakuletea msongo wa mawazo. Kwa hiyo mapumziko, mazungumzo na wenzako, mahusiano mazuri, kula lishe nzuri, ule vyakula ambavyo viko kwenye balanced diet, akili inaimarika na nafsi inaimarika. Sasa kuna vitu vinaharibu sana hiyo, na ndio watu wengi wanavipenda, na hasa vijana. Ugomvi, kuishi katika sehemu ambayo hamna amani, haya, hii ulevi, pombe, mahusiano ambayo unaona kabisa haya mahusiano sio mazuri, kung'ang'ania kwenye mahusiano ambayo sio mazuri ni katika kuchafua afya yako ya akili. Kwa hiyo unaidhoofisha, na ukishaidhoofisha ni rahisi sana kuumwa au rahisi sana kupata mtafaruku mwingine, hasa haya matukio ambayo unaona yanaendelea. Ni kwa sababu tu mtu unaona afya yako inateteleka, mtu anakutia msongo mwingi na unashindwa kunani, halafu bado unang'ang'ania sehemu ambayo kwa kweli hautapata afya nzuri ya akili. Sehemu hiyo ni shida. Kwa hiyo mara nyingi tunasema mtu anayejitambua akishaona tu changamoto imetokezea, maana yake ataenda kupata msaada sehemu. Akiona imezidi atawapata, atakuta wana saikolojia, atakuta hata madaktari. Wote hao ni kusaidia kumweka sawa ili changamoto ile iishi na aendelee na kuishi kwa amani. Lengo ni aishi kwa amani katika ulimwengu. Wagonjwa haswa huwa wanapelekwa hospitali, na mara tu wakishatibiwa tunarudisha kwenye jamii. Labda tuseme eneo special zuri kuliko lote ni ile ile jamii anayokaa. Kwa hiyo atajitahidi akae pale pale, ili kama anapona anapona katika mazingira yale yale, anapona vizuri zaidi kuliko kumtoa, kumhamisha, kumweka katika kituo huko ukamfungia sijui miezi 6, miaka 3. Yani ile kwa kweli ni wachache sana katika wenye changamoto za afya ya akili. Hao ni wagonjwa wa kuumwa sana, lakini wengi wao ni wakae kwenye jamii hiyo hiyo, tuwatibu, tuzungumze nao, lakini waendelee kukaa kwenye jamii hiyo hiyo, na ndipo wanapopona vizuri au ndipo afya zao zitakapokaa vizuri, kwa sababu mule ndo wanajifunza sasa yale walioelekezwa na wataalamu, na sasa wako kwenye jamii ndo wanajifunza vizuri. Kwa hiyo matokeo yake wanakuwa wanaendelea vizuri, lakini sio kwa maana kuwachukua sasa wote wenye changamoto za afya ya akili kaeni hapa Mkitoka hapa sasa ndio safi. Hiyo kitu wala hatuitarajii. Ni katika tamaduni tu za kwetu kwamba tunadhania mambo ya kucheki afya ni mwili tu na sio akili. Lakini tamaduni za watu wengine wanajua kabisa kwamba kila baada ya kipindi fulani ngoja nikacheki vizuri, niangalie afya yangu ya akili inaendaje, mwenendo wake uko vipi, uko sawa sawa au uko sawa sawa. Na hivyo kuna vipimo maalum. Kwa hiyo lazima watu waende wakacheki afya zao kama vile wanavyocheki afya ya mwili, wacheki na afya ya akili. Huko wataenda kupata ushauri. Na ushauri mara nyingi tunasema nasaha. Kwa hiyo nasaha nyingi zile zinakujenga uwezo. Kwa hiyo watu wasikimbie au wasiache kwenda kutafuta ushauri na nasaha kuhusiana na afya ya akili eti kwa sababu nitaonekana mimi mgonjwa wa akili, nitaonekana mimi mgonjwa wa akili. Nadhani hiyo ni nani mbaya, dhana mbaya ya kusema kwamba eti kwa sababu hasira zangu ziko nyingi sana nashindwa kujicontrol, ngoja niende kwa mtaalamu akanieleweshe namna nzuri, alafu useme mimi siendi kule kwa sababu ataniona mimi na ugonjwa wa akili. Nadhani hiyo si sawa sawa. Wenzetu huko, yani jambo likitokea hata kama wamegombana tu na mtu, ile hali ambayo anaisikia, ile dhiki anayoipata kwenye nafsi yake, haraka anawahi kwa mtaalamu, psychologist au daktari, anaenda anakaa naye, anazungumza naye. Au kuna maafisa ustawi wa jamii, wale ndio wa mwanzo wanakaaga kwenye jamii yenyewe. Wale ukiwafuata mnaweza mkakaa mkazungumza mka resolve kesi ikaisha. Sasa sisi tunaona hili sio jambo la kulifuata huko mpaka mambo yanakuwa too late. Mtu unakaa na mawazo yako na msongamano wako wa mawazo, hulali usiku wiki nzima, wiki mbili, unapata shida ya kula, appetite, yani hamu ya kula inapungua, lakini bado umejiacha hivyo hivyo. Matokeo yake hata kazini huendi, unakaa tu nyumbani, watu hawajui una shida gani, wakikuuliza unawaambia mimi sawa tu, kumbe wewe si sawa. Kwa hiyo kama ukiwa si sawa, waambie watu mimi si sawa leo, na mambo yamenizonga, ili watu wakusaidie. Ukifanya hivyo utajihisi kwanza una afya na una furaha pia. Lakini ukiibana sana hizo msongo wa mawazo, mara nyingi unatoka kama maradhi, na ukitoka ndio tutajua tu, kwa sababu ushaubana vya kutosha. Kwa hiyo ukitoka nje utaumwa, tutajua. Kama hukuchanganyikiwa basi utakuja na maradhi ya staili nyingine, lakini sasa tutajua. Tofauti na mwanzo ambapo ungewahi mapema, mngefanya mazungumzo ya kitaalamu, ingeisha hiyo changamoto. Kwa mimi wito wangu kimsingi, watu wajitokeze, wacheki afya zao, alafu tujue. Naam, ni hayo tu kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha Afya Mkononi. Kama nilivyosema, mimi naitwa Dr. Saidi Kuganda, nipo hospitali ya Taifa Muhimbili, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili.